Pokea tarehe 30, haina shida, nitaifuta yaani.
Sasa hii alama iliyowekwa.
Changamoto haipo katika kuchukua na urejeshaji, ila changamoto ambayo ilikuwa imetokea, nafikiri changamoto iliyokuwa imetokea kabla ya zoezi hilo ilikuwa ni siku ya ubandikaji wa majina ya wakazi. Changamoto iliyotokea, mimi nilikuja hapa siku ya tarehe 21 kuangalia wakazi waliokuwa wameandikishwa, niligundua kuna dosari ambazo zimejitokeza. Kuna majina yasiyopungua 538 yalikuwa yameongezwa, na yale majina tuliweza kuyabaini kwa sababu hata ukiziangalia zile fomu namna ambavyo zilikuwa zimeandikwa majina yake zilikuwa tofauti kabisa na zile ambazo tulikuwa tunazitambua kwenye vituo vyetu ambavyo watu walikuwa wanajiandikisha. Utaratibu ulikuwa kila fomu yule wakala anaandika majina matatu na tarehe ya kujiandikisha, na ilikuwa hivyo tulivyosimamia na mawakala wetu walituletea ripoti hizo. Lakini siku ya kubandika kulikuwa kuna fomu zingine zilizoongezwa, zenyewe zilikuwa zina majina tu mawili, jina la kwanza na la pili, tarehe huku hakuna kabisa. Hilo niliweza kufanya mapingamizi kutokana na kanuni zinavyojieleza, lakini pingamizi lile nimejibiwa, kihuni kabisa.
Na baada ya kuteuliwa tumejiandaa vizuri sana. Tutakapopata tarehe ya kuanza kampeni, tumejipanga vizuri sana, hatuna tatizo lolote katika hilo. Chadema tunajiamini na tuna nguvu na nguvu tunayo.
Kwa majina naitwa Geofrey Wilson Songela, ni mkazi wa mtaa Makabe, pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tarehe 30 ilikuwa ni siku ya kurudisha fomu zetu, tumezijaza salama na tumezikabidhi kwa mtendaji. Tunashukuru Mungu, mimi mwenyekiti, mgombea mwenyekiti na wajumbe wangu watano, zoezi tumelifanya fresh kabisa. Tunamshukuru viongozi wa chama, mwenyekiti wetu Mlaki na katibu ambaye naye ni mgombea, wamesimamia hili zoezi mpaka limefika nafasi muda huu. Tunashukuru sana.
Labda mapokezi yalikuwaje kwa mtendaji?
Mapokezi ni mazuri sana, tunashukuru kwa awali, manake tunaweza tukasifia saa hizi, tunajua mwishowe itakuweje. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tumefikia tunashukuru, hakuna shida yoyote, hakuna changamoto yoyote.
Tumeona umeambatana na viongozi wengine na nadhani mwanzo mlikuwa mmetembelea baadhi ya maeneo. Kuna nini kilijiri kabla ya kufika?
Kabla ya kufika huu ni mtaa na huu ni uchaguzi wa mtaa. Kwa hiyo tulipita kwenye mashina yetu yote ya mtaa mzima, tumezunguka mtaa mzima hadi tumefika hapa kwa ajili ya kuhamasisha watu na wanachama wetu wajue nini kinachoendelea. Umeona? Kwa hiyo tumefika hapa serikali mtaa, tumekabidhi fomu zetu na tumemaliza.
Kwa majina naitwa Magala Mussa Makweta, ni mgombea wa nafasi ya ujumbe kundi mchanganyiko. Tunashukuru Mungu tulichukua fomu zetu vizuri toka siku tarehe 22 nafikiri, na hatimaye leo tumeweza kuzirudisha vizuri, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi amezipokea vizuri kabisa.
Kuna changamoto yote mlioipitia wakati wa uchukuaji fomu na wakati wa urejeshaji?
Changamoto haipo katika kuchukua na urejeshaji, ila changamoto ambayo ilikuwa imetokea, nafikiri changamoto iliyokuwa imetokea kabla ya zoezi hilo ilikuwa ni siku ya ubandikaji wa majina ya wakazi. Changamoto iliyotokea, mimi nilikuja hapa siku ya tarehe 21 kuangalia wakazi waliokuwa wameandikishwa, niligundua kuna dosari ambazo zimejitokeza. Kuna majina yasiyopungua 538 yalikuwa yameongezwa, na yale majina tuliweza kuyabaini kwa sababu hata ukiziangalia zile fomu namna ambavyo zilikuwa zimeandikwa majina yake zilikuwa tofauti kabisa na zile ambazo tulikuwa tunazitambua kwenye vituo vyetu ambavyo watu walikuwa wanajiandikisha. Utaratibu ulikuwa kila fomu yule wakala anaandika majina matatu na tarehe ya kujiandikisha, na ilikuwa hivyo tulivyosimamia na mawakala wetu walituletea ripoti hizo. Lakini siku ya kubandika kulikuwa kuna fomu zingine zilizoongezwa, zenyewe zilikuwa zina majina tu mawili, jina la kwanza na la pili, tarehe huku hakuna kabisa. Hilo niliweza kufanya mapingamizi kutokana na kanuni zinavyojieleza, lakini pingamizi lile nimejibiwa, kihuni kabisa. Nafikiri kama mnaweza mkaniruhusu naweza nikawaonyesha hapa namna ambavyo
Unaweza ukalisoma kidogo limeandikwaje?
Unaweza ukaeleza.
naweza tu nikalisoma hapa. Hii inasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, Msimamizi Msaidizi wa Uchaguzi Mtaa wa Makabe, Sanduku la Posta 55068, Dar es Salaam, tarehe 27 Oktoba 2024. Inani address mimi sasa kwamba Magala Mussa Makweta, mwananchi mtaa wa Makabe, kwa Sababu kanuni zinaturuhusu kwamba kujibu mapingamizi hayo kama mwananchi, sio kama chama. Nilijibu kama mwananchi. Sasa hapa ameniaddress Magala Mussa Makweta. Lakini huku kwenye yahusu imekuja kwamba yahusu uamuzi wa pingamizi la uandikishaji wa majina uliowekwa na Vivian John Mtui katika mtaa wa Makabe. Sasa unakuta namna ambavyo imejibiwa kiuni, yani mpaka jina langu limechakachuliwa. Hapa Magala Mussa huku imeandikwa Vivian, yani yahusu kwamba sasa inakwenda kwa Vivian, lakini huku juu ni jina langu mimi.
Imeandikwa Vivian.
Kwa hiyo sasa unaweza kuona jinsi dosari hii ambayo imejitokeza na
Tuambie majibu yapo vipi?
Majibu yanasemaje?
majibu ni kwamba kwa ujumla bila kupoteza muda ni kwamba pingamizi hili limekataliwa na limetupiliwa mbali.
Kwa hoja.
Kwa hoja ambazo nafikiri nikinukuu huku wanasema kwamba kichwa cha habari hapo juu kinahusika ofisi na kili kupokea pingamizi tarehe 22 Oktoba, ambapo umepinga orodha ya uandikishaji wa watu 538 ambao umeeleza kuwa wameingizwa kinyume na utaratibu. Kanuni ya 12 kanuni ndogo moja inatoa maelekezo namna ya kuweka pingamizi dhidi ya mtu anayeruhusiwa kuweka pingamizi dhidi ya mtu aliyejiandikisha kupiga kura na sio kuweka pingamizi dhidi ya waandikishaji karani ambaye anapangiwa majukumu na msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Anaweza kubadilisha waandikishaji kwa kadri anavyoona inafaa. Rejea kanuni ya 10.2. Sasa naomba niishie kwanza hapo. Sasa hii ameijibu hivyo tofauti kabisa na mimi nilivyokuwa nimeweka pingamizi langu. Lakini pia katika hoja yangu ilikuwa ni kwamba katika vituo vyetu sisi Makabe vilikuwa vituo vinne. Vilikuwa vituo vinne tu ambavyo vinaandikisha. Na katika hivyo vituo vinne kila siku wale mawakala ambao walikuwa wameteuliwa wa TAMISEMI hawakuwahi badilishwa. Kila siku walikuwa na wale wanne. Lakini cha ajabu katika ile pingamizi zangu nilizoweka mimi katika zile fomu ambazo zimeongeza majina, ile ni sahihi ya wakala mkalani mwingine kabisa ambaye anakuwa watano sasa. Lakini sisi huku hatuna kituo cha tano na hakuna karani yoyote leo kwa kuongezwa. Kwa hiyo wamejibu kwa kujua kabisa kwamba nini ambacho nilikuwa nimezungumza. Sasa kutokana na namna hii nafikiri sisi bado wakati tunaendelea na mchakato wa kurudisha fomu, tutaendelea kujadili tuone tunakwenda kwa hatua gani zaidi.
Kwa hiyo hao watu 500 ambao unasema wameandikishwa, hamna hata mmoja labda anaishi katika mtaa huu kwa ufuatiliaji?
Hakuna hata mmoja na hamna hata mmoja anaishi mtaa huu hapa. Kwa sababu sisi hatuna mtu mwenye majina mawili mawili huku. Sisi kuna watu wana majina full matatu. Hata tarehe ya kuandikishwa nayo haikuwepo kabisa. Na pia katika hao watu 500 hizo fomu zinaonyesha kwamba wote walijiandikisha tarehe 17. Umeona kitu ambacho
Kwa maana kwamba wote walikuja kujiandikisha kwa pamoja.
wote inaonekana walikuja kuandikishwa tarehe 17. Kwa hiyo sasa na sisi tunashangaa vituo vyetu huku vilikuwa ukiandikisha watu wengi sana sana kwa siku 100 na au 200, 100 na au 200. Lakini hawa waliandikishwa tarehe 17 wote 530.
Je, mmetrace kugundua ni nani aliyoandikisha?
Kwa
Nani ameandika?
sisi obvious ni nani, ni msimamizi msaidizi kwa sababu yeye ndo amesign. Yeye ndo na yeye ndo amebandika.
Na kituo gani kilikuwa na changamoto hiyo? Au ni vituo vyote kwa idadi ni vituo vyote?
Wamechanganya kwa sababu hata walivyobandika pale hawakubandika yale majina kwa utaratibu kwamba shule ya msingi A, kwa sababu tulikuwa tuna shule ya msingi A, shule ya msingi B, C na D. Walivyobandika pale hawaonyeshi kwamba haya majina ni ya shule ya msingi A au B au C au D, wamechanganya changanya tu pale.
Na kitu gani labda kilikufanya ugundue kama hayo majina hayakuwa halali?
Mimi niliweza kugundua kwa sababu mimi nilikuwa na orodha ya kila siku watu wanavyojiandikisha pale, tuna mawakala pale ndani. Kwa hiyo kama chama tulikuwa tunapata ripoti ya mawakala wetu, na sisi wakati zoezi linafungwa kabisa sisi tuligundua kwamba tumeandikisha watu jumla 3365. Sasa siku hiyo nilipofika hapa, jambo la kwanza kabisa nikaanza kuhakiki kituo A kwamba kituo hichi kimeandikisha watu wangapi. Nilipohakiki kile kituo nikaja kugundua kwanza kuna watu wamepunguzwa kwenye kile kituo. Nikasema mbona tofauti na idadi ambayo tumeandikisha jana, kuna watu kama 94 wamepunguzwa. Nikajua hapa pengine makosa yapo zaidi. Nikaendelea kuchunguza, nikahesabu zile fomu moja moja. Unavyoziona zile fomu zina namba. Fomu moja na watu 20 mpaka 17. Nilihesabu zote zile ziko pale. Nikagundua kwamba zile fomu zina watu wasiopungua wakazi kutoka 3000 kama 3800, 3800 na. Kwa hiyo pale tukawa tugundua kwamba kuna ongezeko la watu 500 na. Ndio nikaendelea na uchunguzi zaidi, nikaja nikazifuma hizo fomu, zilikuwa zisizopungua fomu 26 ambazo zilikuwa zinajieleza kabisa pale. Sasa fomu 26 unafikiri ukizidisha mara 20 unaweza ukapata jibu kwamba ni watu gani ambao wamekuwa wameongezwa. Na hizo fomu nzuri ninazo, nilizipiga picha vizuri ninazo. Ni tofauti kabisa na ule utaratibu ambao TAMISEMI inazungumza uandikisho.
Na umesema majibu ambayo umepewa hapo hayajakuridhisha, labda ni hatua gani ambazo unachukua zaidi?
Sasa hatua ambazo zaidi nitachukua nafikiri sababu hii nimeipokea, tumepokea tarehe 27 Hizi siku mbili hizi tulikuwa tunafanya kazi ya urejeshaji hizi fomu, lakini nitakwenda kukaa na kujadili kwamba ni hatua gani tunazichukua. Lakini ukiangalia kimsingi wale wanaokwenda kujibu ni wale wale. Alijibu hapa ni msimamizi msaidizi wa hapa, na anayekwenda kujibu tena kwenye rufaa ni msimamizi msaidizi wa kata. Sasa unaweza kuangalia ni namna gani unaweza ukajibiwa kwa namna inavyotakiwa, lakini tutaangalia, tutajaribu kushauriana na washeria tuone ni namna gani tunaweza tukafanya kwenye hivi vituo ambavyo vimeongezwa ya majina, kwa sababu ushahidi upo, tuone taratibu gani zingine ambazo zinaweza kurufaa. Kama itashindikana zaidi, nafikiri tutakwenda kwenye uchaguzi na haya majina tunayo, tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukawa tuna mawakala imara ambao watahakikisha kwamba watu wanapiga kura kwa utaratibu ambao
Mnaweza mkadhibiti sasa kwenye wakati wa upigaji wa kura,
umeandikishwa vizuri. Tunaweza tukadhibiti, kwa sababu wewe kama umejiandikisha na majina mawili, tukija pale sisi tutakuomba kitambulisho chako. Tuangalie majina yaliyoko huku na majina yaliyoko huku na kwenye kitambulisho. Kwa hiyo una majina mawili na kitambulisho kina majina matatu, hutakuwa na sifa ya kupiga kura.
na utaratibu hauko hivyo, labda kuomba kitambulisho ni mtu anahakiki tu jina huko huko.
Upo, wewe utakuwepo siku ya mwisho, utakuwepo kwa sababu haiwezi mtu akaingia akatumia jina la mtu. Tunaomba kitambulisho bwana.
Tuambie maandalizi yenu yakoje? Jitambulishe tu jina kwanza.
Maandalizi yetu, kwa majina naitwa Elika Daniel Kiogo, ni mgombea ujumbe kamati ya mtaa kundi la wanawake. Maandalizi yetu kwa kweli tumejiandaa vizuri. Tulichukua fomu na leo ndo tumerudisha. Tunasubiri kuteuliwa na imani tutateuliwa kwa sababu tuna vigezo vya kuteuliwa. Labda kama kutatokea kitu chochote, lakini vigezo vya kuteuliwa tunavyo. Na baada ya kuteuliwa tumejiandaa vizuri sana. Tutakapopata tarehe ya kuanza kampeni, tumejipanga vizuri sana, hatuna tatizo lolote katika hilo. Chadema tunajiamini na tuna nguvu na nguvu tunayo. Asanteni sana.
Kwa hiyo wana Makabe watarajie Chadema kuiongoza kata mtaa.
Watarajie Chadema kuchukua wajumbe wote watano na mwenyekiti, na tuko vizuri kwa kweli. Tutachukua mwenyekiti na wajumbe wote.
Nimejiandaa vizuri sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Savela Edward Madale, ni mkazi wa hapa Makabe. Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kampeni kwa sababu naamini tutachukua huu mtaa kwa kishindo. Kwa hiyo naamini na kampeni tutafanya vizuri sana.
Kwa zoezi unapoliona labda ushindi upo,
Upo sana sana, ndio.
wananchi wa Makabe wana imani na Chadema pamoja na nyinyi ambao mmeteuliwa.
Wana imani sana, ndio wana imani na sisi.
Naitwa Ernest Mlaki, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi hili la Makabe. Leo tumekuja hapa na viongozi wangu ambao ni viongozi waliochukua fomu kwa nafasi ya mwenyekiti pamoja na wajumbe wake watano. Tumekuja kurejesha fomu hapa kwa mtendaji wa mtaa ambao ni msimamizi msaidizi. Tunashukuru Mungu, zoezi la awali limeenda vizuri, ametupokea na fomu zote zimeweza kupokelewa vizuri. Tunashukuru sana, tutazungumza tena vizuri zaidi hapo nje. Kwa awali naweza nikasema zoezi limeenda vizuri. Asanteni sana.